Tendo la ndoa lina umuhimu mkubwa katika maisha ya binadamu na linaweza kuathiri mtu kiroho, kimwili na hata kichawi. Leo hapa nitakufafanulia kwa kina. Tuangazie faida za tendo la ndoa kiroho na katika ulimwengu wa uchawi. Katika mazingira mazuri na kwa nia chanya, tendo la ndoa linaweza kuimarisha nguvu za kiroho kwa sababu ya kubadilishana nguvu za uzima kati ya washirika wa tendo hilo. Tendo la ndoa linaweza kuimarisha uhusiano wa kiroho kati ya watu wawili, kuunda muunganiko wa kina wa kiroho na kihisia. Katika baadhi ya mila za kiroho, tendo la ndoa linachukuliwa kama tendo la utakaso au njia ya kupokea nguvu mpya. Kuongeza furaha ya kiakili, kupitia raha ya kimwili, mtu anaweza kupunguza mzigo wa kihisia, hivyo kuwa na utulivu wa nafsi. Tuangazie madhara ya tendo la ndoa kiroho na katika uchawi. Wakati tendo la ndoa linafanyika bila uwajibikaji wa kiroho au kihisia, linaweza kusababisha kubadilishana nguvu hasi ikiwa mmoja wa washirika na mikosi ya kiroho au matatizo. Kila tendo la ndoa hufungua njia ya kugawana nishati. Ikiwa mmoja wa washirika hana nia nzuri au ana mzigo wa kichawi, ulinzi wa kiroho wa mtu mwingine unaweza kuathirika. Kufanya tendo la ndoa na watu wenye nuksi, mikosi au wenye kuhusika na uchawi mbaya kunaweza kuathiri maisha ya kiroho na hata ya kimwili. Katika mila fulani, tendo la ndoa linaweza kuchukuliwa kama kupoteza nguvu za kiroho, hasa linapofanywa mara kwa mara au na washirika wengi bila kujali athari zake. Tuangazie madhara ya kufanya tendo la ndoa na wapenzi wengi. Kila mtu unayefanya naye tendo la ndoa huacha alama ya kiroho. Wapenzi wengi husababisha mkanganyiko wa kiroho au mzigo mkubwa wa kihisia. Wapenzi wanaoshirikiana kimwili bila kujali hali zao za kiroho wanaweza kuambukizana roho mbaya, nuksi au mikosi. Kupoteza uadilifu wa nafsi. Nafsi inaweza kupoteza utulivu ikiwa mtu anashiriki kimwili na watu ambao hawana nia nzuri au wana mikosi ya kiroho. Tuangazie uhusiano wa tendo la ndoa na nuksi au mikosi. Watu walioathirika na nuksi au mikosi wanaweza kueneza hali hiyo kwa wapenzi wao kupitia tendo la ndoa. Kufanya tendo la ndoa na watu wenye mikosi inaweza kuvuruga mtiririko wa bahati nzuri, kufungua njia ya matatizo kama kushindwa kazini, mahusiano mabaya au afya duni. Mikosi inaweza kuzuia uhusiano wa mtu na ulimwengu wa kiroho na kufanya mtu apoteze nguvu chanya za maisha. Tuangazie dalili za mtu aliyeathirika na madhara ya tendo la ndoa kiroho na kichawi. Kuchoka bila sababu au kupoteza nguvu mara baada ya kufanya tendo la ndoa. Kuota ndoto za giza au kushambuliwa na viumbe vya ajabu. Kupoteza nafasi au kukumbwa na matatizo hafla maishani. Mwili kuwa mzito au kuhisi uwepo wa nguvu zisizoeleweka. Kukosa hamasa ya kiroho au kupoteza mawasiliano na ulimwengu wa kiroho. Tuangazie jinsi ya kujilinda na kuepuka madhara haya. Hakikisha unashiriki tendo la ndoa na mtu unayemwamini na ambaye hana nuksi na mikosi. Tumia mbinu za kujisafisha kiroho kama vile kufanya meditation, kuoga maji ya chumvi au kutumia moshi wa mimea mitakatifu kama udi au mafusho. Omba msaada kutoka kwa nguvu zako za kiroho kabla na baada ya tendo la ndoa. Kushiriki tendo la ndoa na wapenzi wengi bila nia safi kunaweza kufungua milango ya mikosi. Ikiwa umewahi kuathirika, tafuta njia za kujisafisha kiroho kupitia maombi au kutafuta msaada wa kiroho kutoka kwa viongozi wa kiroho. Tendo la ndoa ni tendo takatifu ambalo linapaswa kufanywa kwa heshima na uwajibikaji mkubwa. Kuwa makini na wapenzi wako, nia zako na hali yako ya kiroho kunaweza kuzuia madhara na kuhakikisha unapata faida zake kiroho na kihisia. Haya ndiyo mambo machache kuhusu tendo la ndoa na imani umejifunza mengi. Basi usikose kusubscribe na kucomment.